Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya BongoMedia1. Karibu tena hapa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, wellness, gospel. Bana, by the way, Star Teknomiles all the way kutokea Lagos nchini Nigeria, ambaye amewahi kutamba sana kwa miaka mitatu minne hivi iliyopita kwenye muziki wa Afrobeat barani Afrika, akitamba na ngoma kama Pana yenye views milioni 120 katika mtandao wa YouTube kwa miaka mitatu mpaka sasa. Moja ya ngoma kubwa kutoka kwa mtu mzima Teknomiles ambayo ili make headline na iliuza sana, au sio? Na ilikuwa ni ngoma kubwa kutoka kwa huyu mwamba. Lakini pia alitamba kwenye ngoma kama Duro yenye views milioni 70 katika mtandao wa YouTube, bila kusahau ngoma kama Wea yenye views milioni 42 mpaka sasa katika mtandao wa YouTube, na ngoma kama Diana yenye views milioni 38 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ana ngoma nyingi tu ambazo zilifanya vizuri na kuteka soko la muziki barani Afrika na duniani kote. Sasa star huyo Tekno siku za hivi karibuni alikuwa akifanyiwa mahojiano na moja media kutokea huko nchini Nigeria, na katika interview hiyo star huyo alifunguka mambo mengi yanayohusiana na masuala ya kimuziki, na moja kitu kikubwa ambacho aliongea katika interview hiyo ni kuhusu msanii ambaye yeye binafsi anamkubali sana kutokea hapa ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Star huyo alifunguka na kudai kwamba miongoni mwa msanii ambaye kwake ni msanii namba moja na anamkubali sana kutokea hapa nchini Tanzania, alimtaja msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava. Star huyo aliweka wazi kwa nini anamkubali sana msanii Alikiba kuliko msanii yoyote kutokea hapa nchini Tanzania. Alifunguka akidai kwamba Alikiba ni msanii anayejua anafanya nini kwenye game ya muziki, lakini pia muziki wake unaishi sana kuliko msanii yoyote kutokea hapa East Africa. Bana, haya yalikuwa ni maneno ya star huyo Tekno all the way kutokea Lagos nchini Nigeria, na sio mimi ambaye nakusogezea right now mchongo huu kutokea hapa Bongo Media 1. Una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho kimezungumzwa na star huyu kutokea huko Lagos nchini Nigeria, akidai kwamba msanii namba moja kwake kutokea ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania, kwake amemtaja msanii Alikiba akidai kwamba nyimbo zake zinaishi sana, pia anajua anachokifanya ni nini kwenye game ya muziki, au sio? Utaniachia maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la BongoMedia1, lakini pia usisahau kunifollow mimi Christyboy_tz kwenye kurasa zangu za social network Emine, Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini cha muhimu usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you another time kwenye entertainment update kutokea hapa Bongo Media 1 na mimi Christyboy_tz. Bye bye, see you next time.
To leave in no time.
Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.